Okay, bwana, baada ya kumalizika kwa mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo Simba Sports Club wao wanaamini kwamba ni hatua mojawapo ambao wameweza kuipiga kwa kufika robo fainali na kutolewa kwa njia ya mikwaju. Na tunafahamu baada ya kuondoka kwa Simba Sports Club katika michuano hiyo kumezuka matukio mengi ambayo yameweza kuzua utata kweli kweli na mambo mengi yakiwa hayajapatiwa majibu. Miongoni mwa mambo ambayo yameweza kutokea katika kikosi cha Simba Sports Club lakini pia katika uongozi wa Simba Sports Club ni kutokuwa na maelewano baadhi ya pande mbili lakini pia wachezaji na uongozi, lakini pia wachezaji wao kwa wao kumekuwa na ugomvi ambao hapo awali sababu zilikuwa hazijawekwa kimiani, lakini leo hii Simba Sports Club ama uongozi wa Simba Sports Club umeweza kuitisha press na waandishi wa habari, lakini pia wameweza kuzungumza kila kitu na kutoa majibu ya vitu ambavyo vilikuwa vina utata. Miongoni mwa jambo ambalo lilikuwa lina utata na liliweza kutrend kweli kweli ni lile swala la ugomvi wa Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, pamoja na striker hatari, striker machachari Jean Otto Baleke, ambapo wawili hawa inatajwa kwamba baada ya mechi hiyo kumalizika, ambapo mechi hiyo ilimalizika kwa Clatous Chota Chama kukosa mkwaju wa penati, na jambo hilo ambalo liliweza kuzua ugomvi katika chumba cha kubadilishia nguo, na ugomvi huo ulienda moja kwa moja Baleke pamoja na Chama, lakini uongozi wa Simba Sports Club unasema kwamba mambo haya yamekwisha isha, lakini pia wamekwisha kusuluhishwa na kupatanishwa na jambo hili halitokaa lijitokeze tena. Ni yapi maoni yako? Ruka katika upande wa comment section utuachie maoni yako kuhusiana na issue hii nzima. Nipende kukushukuru ambaye usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kumsubscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana. I'm out. Ciao.